Nitatoa nilichojaliwa, ila nitaomba kamati wafike ofisini kwangu, nitachangia mifuko 15 ya simenti kwa ajili ya baba yangu Alhaji Nuru bin Juma Ngereza aliyefariki marehemu huko aliko, lakini kwa ajili ya mamangu mzazi aliyeko hai na familia yangu na kazi yangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante. Mara baada ya hapo sasa, naomba nimwalike ndugu yangu Mkongo, na kabla hajapanda Sheikh Kabeke aliniambia tumekuwa na zoezi hili mwanzo mwisho. Wako ndugu yangu kutoka Kigoma, wale wazee wa kaswida wale, ile kaswida yetu ya changia ya harambee hili ndio wakati wake sasa. Wakati ndugu zangu wa kaswida wanakuja, naomba kumwalika mmoja kati ya wageni waalikwa kwa haraka haraka, mkurugenzi wa Women Round Table na mwanamke kinara, useme ahadi yako. Wakati huo ndugu zangu wa Ujiji Kigoma, ile kaswida ndiyo wakati wake, tafadhali.
Wakati Bi Khadija anajiandaa, Istiqama, sogeeni hapa. Sheikh Ibadi, njoo hapo utuambie Istiqama.
Naam.
Changamka kidogo, muda ndio sio rafiki na mufti ana mambo mengi.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi munshii lkainati ala ma shaaha wa bila mithli hunaka khala. Thumma salatu ala almukhtari sayyidina wa man ila qabi qausain dana wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadi wastanna bisunnatihi وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa niaba ya jumuiya ya Istiqama katika tawi la Mwanza ikiongozwa na mzee wetu Nasr bin Ali al-Far'i, wao walitoa ahadi katika harambee ya mwanzo, walillahi alhamdu, na walishatupia mzigo
Ahadi kiasi.
Na mwenyekiti wa Istiqama katika tawi la Mwanza mzee Nasr bin Ali al-Far'i katika wiki hii alipatwa na wageni mbalimbali kutoka katika nchi ya Oman, akawa nao wanazunguka nao. Kwa hiyo alikuwa katika hali ya safari. Baada ya kuongea naye akaniambia muda si mrefu atawasiliana na wewe kuona ni kiwango gani kilichowekwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aliahidi shilingi milioni 5.
Takbir.
Haya, Bi Khadija, umefanya kazi kubwa kwenye hili. Sasa leo umeingia uwanjani, ile jihadi inaanza mbele ya mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiwa ni mkurugenzi wa Women Roundtable na tuzo za mwanamke kinara kanda ya Ziwa, leo hii naomba tuahidi kutoa mifuko 50 ya simenti, ikiwa hii inatoka kwenye tuzo za mwanamke kinara, lakini shilingi 500,000 kutoka kwangu na mume wangu Sheikh Hassan Mrope ambaye tutakabidhisha wiki ijayo. Jumla itakuwa 1,500,000.
Asante. Takbir.
Allahu akbar.
Haya, aliyemaliza huyu anaitwa Hadija Ibn Liganga, mkurugenzi na mwanzilishi wa jukwaa la Women Round Table, lakini pia tuzo za mwanamke kinara almaarufu Dida Vitengewea. Naomba niwaalike kwa ridhaa niliyopewa na shehe wa mkoa wa ndugu zetu wa Kaswida kutoka mkoani Kigoma kule Ujiji. Sheikh Kabeke, dakika ngapi? Dakika 2. Kauli mmeisikia hiyo. Ndugu zangu, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, bila kupoteza muda, sisi ni Almadrasatul Ghusl Ghazali kutoka Ujiji, Kigoma, Tanzania, na tunaungana na Mufti katika suala hili la harambee. Mheshimiwa Mufti, leo nipende kupa taarifa kwamba kuna kaswida tumeandaa kwa ajili ya harambee hii, na mwanzo tuliamua kuweka sauti yako ya mkutano mkuu uliofanyika mwaka jana pale Tanga, kwa sababu maneno yale yalitukosha na ni maneno ambayo yanatupa nguvu sana wanabaraza. Tumsomeni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Studio, twende haraka studio. Hapana, kaswida ile ya harambee.
Kasida maalum ya Harambee.
Kumbushe jina inaitwaje?
Inaitwa Harambee Mwanza. Harambee Mwanza. Hapana. Kasida ambayo unaipiga sana hapa. Harambee yetu Mwanza, sote tuichangie. Kasida maarufu kabisa.